Pambano kati ya taswira ya mwanadamu na taswira ya Mungu, sehemu ya pili. Pambano kati ya taswira ya mwanadamu na taswira ya Mungu, sehemu ya pili. Mchana tulikuwa na sehemu ya kwanza na tuliingia hapo pale ambako mwanadamu pambano linafanyikia kwa sababu ya yatokanayo katika mazingira yake, yale yanayotishia uzima huu wa sasa yanaleta hofu, na hofu ikiingia inatuongoza kutafuta mlango wote unaoonekana, inatuongoza kufanya maamuzi katika ushauri wowote tunaopewa, kwa sababu kuna kutishiwa kwa uzima wa sasa katika magonjwa, katika ajali, katika vifo, katika hali ya kiuchumi. Hofu inakuja. Lakini tukaona ya kwamba hofu hii inazo ngazi kubwa tatu, inachofanya kwako na inachofanya kwangu. Inafanya nini basi hii hofu? Tukaona hofu inakuza tatizo kuliko yeyote yule, inainuka, inaikuza, inaitanua, ina amplify. Ina amplify, ina magnify, inakuza, inaongeza nguvu yake kwa sauti, na tatizo linakuwa kubwa sana. Hiyo ndio kazi ya hofu. Kisha tukaona kazi ya pili ya hofu inapokuwa imekaribishwa katika moyo wa mwanadamu, inachokifanya ni nini? Inapindua nia, inapindua akili, dethrones reason. Na tukaona reason ndiko mahala ambako upembuzi yakinifu unafanyika, mahala ambako vitu vinawekwa kwenye mzani, ukweli tolewa, facts of his life. Na katika yote hayo, hapo ndipo inapoangusha tu hiyo nia, hiyo akili, ndipo mwanadamu sasa anaongozwa na appetite, anaongozwa na hiyo inayoitwa huka, anaongozwa na kile kinachoitwa mhemuko, anaongozwa na mwili. Kwa lugha nyingine, mwili unapokalia steering kwenye kiti cha dereva, ni matokeo ya hofu kuingia. Na hivyo inapoangusha hiyo reason, Mungu aliye njoo tusemezane, hiyo reason ndiyo inayotajwa, come let us reason together, inawekwa chini. Na ikitoka hiyo hatua iliyobaki ndiyo ya mwisho. Hofu inafanya nini? Inaleta kiwango chini, inakanyaga kiwango, inashusha kiwango. Hofu, fear lowers down the standard. Na hiyo ndio hatua yake ya mwisho. You bend the principle, una bend the principle, unapinda ili usiende kwenye kiwango. Mungu akanena nawe, akanena nami. Ufumbuzi wake ni huu: usikimbie kiwango kwa sababu ya changamoto zilizotoka nje. Badala yake mshikilie aliyeshikilia kiwango. Na jioni hii ya leo, sehemu ya pili katikati ya taswira ya mwanadamu na taswira ya Mungu. Mungu anapoonekana kuna kitu kinatokea hapa. Wakati changamoto zinapoonekana, ipo hofu inakuja, lakini pia Mungu anapoonekana analeta hofu. Haleluya! Hii ndiyo jioni ya leo. Niliwaambia mchana kwamba ziko hofu kuu mbili maisha ya mwanadamu. Ya kwanza inaleta na yeye yanayozunguka mazingira yetu, katikati unayaona katika maisha ya dunia hii yanayoletea shida uhai wa sasa, usitawi wa maisha ya mwanadamu. Hiyo ni hofu inayojengwa kwa tigre suppressor watatu. Hiyo ni hofu inayojengwa kwa chakula, kwa sababu ninatishiwa kufukuzwa. Hii hofu inayotishia maisha yangu na mipango ya kusoma kwangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna hofu kutishiwa kufukuzwa chuo. Kwa sababu hiyo ndipo inajengwa hiyo hofu, inatoka nje ya moyo wa mwanadamu, inatengenezwa na mazingira. Pengine kuna siku huenda tukaona hizo zote zinatengenezwa na kitu gani sana, lakini zinakuwa pamoja kama kubwa, giza ndotoro linaziba hapo, ndipo hofu inaanza mchakato. Lakini jioni ya leo hatuendi kuona hiyo hofu inayotokana na mazingira ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kiafya, ya chochote ama mahusiano, lakini inayokuja anapoonekana Mungu. Hii ni hofu ambayo inaletwa kwa sababu tu umemwona Mungu. Haleluya! Hii ndiyo jioni hii ya leo. Na nikukaribishe tena msomaji, najua utakuwa pale. Fungua kitabu cha Nabii Isaya, wewe pamoja na mimi unayonisikiliza katika mitandao, hapo ulipo, bila kujali uko Tanzania, uko Afrika, uko Ulaya, uko Amerika ama Australia, ama uko India, ama uko Canada, lakini karibu jioni hii ya leo, hofu hii inayoibuka anapoonekana mfalme, anapoonekana, sio tena changamoto zingine, hapana, anapoonekana yeye. Na sasa katika Isaya sura ile ya 6, hebu soma tena mstari wa 5.
Mstari 5, Biblia inasema, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
Biblia inasema, ndipo aliposema, ole wangu, nimepotea, midomo yangu ni michafu, na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi.
Macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa nini?
Wa majeshi.
Hii ukiona ukiunganisha fungu la kwanza na fungu la pili, maana fungu la kwanza linasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia nalimuona nani? Kile kitendo cha kumuona Bwana kikaleta hofu kwa nabii Isaya. Ole wangu, ole wangu mimi. Na unajua ile neno ole wangu linamaanisha nini? Nimemalizika. Maana yake ni nini? Nimekatwa, I'm cut off, nimekatwa. Yani sio kukatwa kutoka sehemu ya kawaida, maana yake nimekatwa kutoka kwa chimbuko la uhai, cut off from the source of life, from the streams of life. Nimekatwa kutoka kwa chemichemi ya uzima, maana yake nitakufa. Unajua kuna vifo vya aina mbili vinavyoonekana katika dunia hii, na ndicho unaona Biblia inasema kuna kile kifo anaitwa ni mauti ya kwanza, alafu kuna mauti ya pili. Na kwa sababu hiyo mauti hii ya kwanza, kabla hatujafikiwa mauti hiyo, inasababishwa na vitu vingi sana, na vile vinavyosababisha hivyo vitu ndio vinavyoleta hofu. Lakini Yesu akasema msiogope vinavyoua mwili. Haleluya! Msiogope, kuna kitakachoua mwili na roho. Na hiyo sio chochote, ni Mungu mwenyewe. Sasa hapa kuna kitu cha pekee sana. Nilipomuona Bwana, Isaya anachosema hapa, anasema ole wangu mimi, I'm doomed, nimemalizika, doomed to destruction, nimeangamia mimi, I'm cut off, nimekatwa katwa mimi, nimetolewa kwenye uhai, chimbuko la uzima. Ole wangu, ole wangu. Kwa nini? Macho yangu yamemuona nani? Maana yake ni kwamba leo ndio nimemuona mfalme halisi, the real king. Haleluya. Yaani unajua vitu ambavyo alikuwa anamuona Uzia anatishika na tigresa na mengine hayo, nimemuona mfalme mwenyewe. Wengine hao wote hao chochote hawapasi kunitishia, nimemwona mfalme, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Ole wangu, I am undone. Ole wangu maana yake sijakamilika. Neno la Kiebrania linamaanisha nimekatwa, nimeangamizwa, sijakamilika. Maana ya maneno hayo yote ya kilio cha nabii Isaya ni neno moja kubwa, yaani kitendo cha Mungu kuonekana akapata hisia za kutokuwa toshelevu, hisia za kutokufaa, hisia za kutokustahili. Yaani ndicho sema akapata sense of unworthiness, hisia za kutokufaa mbele za Bwana wa majeshi, mfalme mwenyewe. Na akasema kitu kimoja kwamba nina midomo, halafu ninakaa na watu wenye midomo michafu.
Sasa mimi nikawa najiuliza, hivi kwa nini anatumia lugha ya midomo kuwa michafu? Yesu alitusaidia. Msomaji, fungua kitabu cha Luka sura ya 6 na ule mstari wa 45. Yesu anatusaidia kujua nini maana ya midomo. Midomo inapotajwa, midomo imechafuka ama imesafika, yake ni nini? Soma kitabu cha Injili ya Luka sura ya 6 na mstari wa 45. Nina midomo michafu.
Sema fungu la 46, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Biblia inasema Hiyo ni Luka ngapi hiyo?
Luka 6 fungu la 47, 46.
Nisema 45.
Fungu la 45 Biblia inasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo hutoa nini?
wake Hutoa yaliyo mema.
Hutoa yaliyo mema.
Na mtu mwovu hazina mbovu ya moyo wake
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake Hutoa yaliyo maovu.
hutoa yaliyo maovu.
Kwa nini?
Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
Maana yanayotoka mdomoni yanatokea wapi?
Moyoni mwake.
Moyoni. Na unachukia anaposema moyoni, azungumzii moyo sukuma damu, anazungumzia pale tulipoangalia mchana, pale ambako ndio kiti cha enzi cha mwanadamu, the seat of a human being, kinachofanywa itwe mwanadamu kwenye reason, kwenye mind, yani yanayotoka moyoni yanatoka kwenye mdomo, yani mdomo hauna mahali unakoyatoa, yanatoka kwenye moyo. Na hivyo ghala la hayo maneno, hilo linalotunza yazuri ama mabaya, yanatoka kwenye moyo. Sasa Isaya anaposema ya kwamba ole wangu, midomo yangu ni michafu na wanaokaa nao wana midomo michafu, anachosema ni kwamba mimi ni mwovu. Nabii Isaya ni mwovu. Mbona sura ya kwanza mpaka ya 6 amekuwa akizungumzia, anazungumzia sikieni neno la Bwana, nimewalea wamenikataa, punda anajua, ng'ombe anamjua bwana wake, Israeli hawafikiri. Kwa nini anazungumza yote mpaka sura ya 5 ambao wamefanana katika kugeuza nuru na giza, lakini inakuwaje haya? Safari hii Isaya anakiri ya kwamba hiyo taswira yake haistahili, haifai, hakina chochote cha maana, kwa sababu macho yake yameona mfalme Bwana wa majeshi. Mimi ni muovu, ndiyo kauli ya Isaya. Ole wangu mimi, kwa sababu mimi ni muovu na nimemuona mtakatifu wa Israeli, na nimeona hivyo, ndipo uovu wangu ukaangaziwa, nuru yake ukawa wazi, ukafunuliwa kabisa, na kwa sababu hiyo ole wangu. Na unajua sio tu yeye peke yake, na nimekuwa nikitaja baadhi ya watu wale ambao alipojifunua Bwana walipata shida. Ninakumbuka safari hii pia hata Gideoni katika ile Waamuzi sura ya 6 alipomuona mstari wa 22 na 23 akalia, nitakufa. Sio tu Gideoni, ninakumbuka na mke wake katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 13, naye alisema tutakufa. Sio tu wao waliolia, hata Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 18 mstari wa 10 na wa 27. Hebu hapo tu kidogo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na mstari wa 27. Ibrahimu ambaye anaitwa baba wa imani hapa anapata kitisho na akazungumza maneno mazito kweli kweli katikati ya hili pambano linaloendelea kati ya taswira ya mwanadamu na ya Mungu, ambayo ni nafsi, taswira ya nafsi hii, self image inapokutana na God's image. Wakati hizi taswira zinapokutana hapa, kuna kitu kinafanyika, kuna hofu inapatikana. Hebu soma kitabu cha Mwanzo sura ya 27 na mstari wa Mwanzo sura ya 18 mstari wa 27.
Mwanzo Anasema Ibrahimu akajibu, akasema, basi nimeshika kusema na Bwana.
Anasema Ibrahimu akajibu akasema, Nimeshika kusema na Bwana. Na hiyo lugha nimeshika kusema na Bwana ni maana nimemalizika, I'm done, nimekwisha. Ni kama lugha ya Isaya, ole wangu. Maana hii kusema na Bwana katika hatua zote hizi nimemalizika, neno la Kiebrania, nimekwisha, I'm finished. Sio kwamba nimekamilika, no, I'm not done, sijakamilika, lakini nimekuwa tayari tatizo. Na akasemaje? Sikiza anavyomalizia,
Nami ni mavumbi na majivu tu.
mimi ni mavumbi na majivu tu, dust and ashes. Yaani Ibrahimu alipokutana naye katika yale mazungumzo, aliona ile sense of worthless, of unworthiness. Akaiona hiyo hisia ya kutokufaa na kustahili, akaona udhaifu wake, weakness yake. Mimi ni majivu, mimi ni mavumbi. Na sio yeye tu, hata ukienda hatutasoma, lakini andika tu katika Ufunuo 1:17, Yohana wa Patmo alipomwona huyu mfalme, Biblia inasema ya kwamba alianguka kama aliyekufa. Mungu anapodhihirisha uonekano wake, kuna kinachotokea, hofu ndani ya mwanadamu. Takuja nielezee jioni ya leo kwa nini inakuwa hivyo. Kwa nini? Kwa nini kila anapomuonekana amekutana na Bwana anaona hicho? Na ninyi wenyewe ni mashahidi, maana hao wote wanaunga tu tela kuanzia kwa Adamu na Hawa. Katika ile Mwanzo 3, Biblia inaelezea kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10, walipomsikia sauti yake bustanini walifanyaje? Walifanyaje? Walisema tuko hapa, tulikuwa tunamalizia shughuli zetu tu, samahani kidogo tumechelewa. Walifanyaje? Waliogopa wakajificha. Sasa inakuwa nini kinachofanya wanadamu sisi kimsikia na kumwona Bwana tuwe na hali hiyo? Kwa hiyo wengine hao wote wanafata kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo kuna hofu inayoinuka Mungu aliye msafi, aliye mtakatifu anapofunuliwa. Iko hofu ya kweli kwa maisha yako na maisha yangu, kama tutazingatia, iko hofu ya kweli, na mikutano hii imekusudia kuileta hofu hiyo. Haleluya! Hofu hiyo ni hofu njema, Mungu anaitafuta kwa sababu inafanya makalkulation yaliyosawia, inakokotoa hesabu iliyosawia, inamfanya mwanadamu arudi aone ni mavumbi, aone ni majivu. The real fear. Katika maisha haya hatuna anayeweza kuleta hofu hiyo, inaletwa pale Mungu anapoonekana. Hicho ndicho Isaya alichopitia katika maisha haya. Mungu hajamwambia chochote, lakini amepata hofu ya kumalizika, ya kumalizika kabisa. Na unajua kwa nini anazungumza habari ya hofu hii? Kwa nini Biblia inaandika kile ambacho Isaya amepitia? Yuko mtu mmoja pia ambaye alipitia. Hebu tusome tu angalau mafungu machache kwa mtu huyu ambaye anaitwa Musa. Twende katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa 11. Kutoka sura ya 3 na mstari wa 11. Pambano kati ya taswira ya mwanadamu, nafsi yangu, na taswira ya Mungu. Self image, God's image. Hapa ndipo kuna pambano linafanyika. Na hapa Mungu anataka tuweze kuelewa, anakusudia kuiamsha hiyo hofu. Ni katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa 11. Sikiliza Musa anasemaje hapa?
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao
Kamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Who I am. Yaani unajua ni vitu vya ajabu sana. Mimi ni nani? Sio kwamba anatafuta kufuatilia ajue utambulisho wake, his identity. Yaani ile anachoeleza who I am, mimi ni nani, kwa maana mbona sistahili, sifai kabisa kwa utume huu. Who I am. Hicho Biblia inaandika. Unajua, ninapenda sana jibu la Mungu. Ni la ajabu sana. Hebu nenda tu mstari wa 14 anaposema who I am, halafu sikie mstari wa 14 anaposema mimi ni nani, halafu Mungu analeta jibu linalofanya contrast, linaloleta upambanishi, a big contrast. Hebu sikiliza anasemaje hapo?
Akasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko,
Anasema akamwambiaje? Mimi niko
ambaye niko.
ambaye niko. Anapo amenituma, malizia hilo fungu.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Waambie Waisraeli, mimi niko amenituma kwenu. Sasa hapa kuna hiyo tunasema ni objection, ni katika hatua ya kuweka udhuru, katika hali ya kutokubali. Na hichi maana yake ni nini? Musa anajisikia kutokufaa, kutokustahili. Na unajua hiki ni nini? Mimi ni nani? Basi hata ukisoma mstari wa 4, mstari wa 10, sura ya 4 mstari wa 10, anasema mimi sijui hata kuzungumza. Hebu soma hapo msomaji. Eti Musa hajui hata kuzungumza kweli? Lakini tusaidie kuelewa sura hiyo ya 4 mstari wa 10 Kutoka
Biblia inasema, Musa akamwambia Bwana, Ee Bwana, mimi si msemaji,
inasemaje? Kamwambia Bwana, ndio mimi sio msemaji kabisa, umekosea.
mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako.
Tangu zamani na tangu umeanza kusema na mimi, mimi si msemaji.
Maana mimi si mwepesi wa kusema,
Eti yeye ni mzito wa kuzungumza.
na ulimi wangu ni mzito.
Wewe hivi ina shida gani hii? Lakini Biblia hiyo inatueleza. Fungua pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 na ule mstari wa 22. Huyu Musa anasema eti tangia zamani sio msemaji, na anasema ulimi wake ni mzito tangu za zamani, na hata tangu ameanza kuzungumza na Mungu hawezi kusema. Musa, ni nini hicho? Sense of unworthiness, hisia za kutokustahili, hisia za kutokufaa. Wote wakajiona hawako fit, they are unfit, hawana sifa, unqualified, yani kabisa hafai. Soma pamoja nami Matendo sura ya 7 mstari wa 22. Biblia inasemaje hapo?
Inasema Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri,
Inasema akafundishwa hekima yote wa Misri.
akawa hodari wa maneno na matendo.
Kweli? Alifundishwa akawa nani? Championi. Championi wa mazungumzo. Maana akifanya mjadala huwezi kutokea. Yule ni a good debater. Anayefanya akifanya ile debate ya mjadala, ana hoja ameishikilia, atawashinda. Akawa hodari wa maneno na nini Na matendo akiwa Misri.
Na matendo.
Sio akiwa pale alipokutana Bwana hapa, hapana. Lakini naomba uelewe jambo hili. Mungu alipoonekana kwake, digrii zake zikatupwa jalalani, zikapelekwa kwenye jalala. Wale wanaomuita ni mheshimiwa akaona hafai chochote. Na ndio maana mimi na wewe leo, chochote unachoona kinafaa, unachokiona kinakustahilisha, ni kwa sababu tu macho yako hayajamuona mfalme. Yakimuona mfalme, chochote ulichopata duniani, iwe ni heshima, iwe ni fedha, iwe ni cheo, vitaenda kwenye majivu, vitaenda kwenye majivu, vitaenda kwenye majivu. Musa alikuwa ni mjuzi hodari wa kunena na kutenda. Hapa mbele za Bwana, mimi ndio msemaji, tusijuane Mungu, sifai kazi hii, siwezi kwenda, sina sifa. Na hiki ndicho ambacho Biblia inataka itusaidie. Na ndio maana anaposema who I am, mimi ni nani, ndicho hicho Isaya anacholia, ole wangu mimi ni nani? Kwa nini? Kwa sababu ameona vile Mungu alivyo, vile alivyo mtakatifu, na anasema mimi sifai na watu wangu pia hawafanyi nini, wale naokaa pamoja nao. Yuda haifai, yeye hafai, Hakuna anayestahili, hakuna mwenye sifa katika swala zima la kile anachokiona. Kutana na taswira hizi mbili, lazima ikishaonekana ya Bwana, ya mwanadamu inakwenda kwenye majivu. Na ndio maana ukiona mwanadamu anapambana na taswira ya Mungu katika maneno lake alilolisema, usizini, usiibe, usishuhudie. Ukiona hayo bado kwa hali yangu kabisa, ninafanya mahesabu kwa ajili ya kuiba, kwa ajili ya kuzini, kwa ajili ya kushuhudia uongo. Ama unaona mwanadamu anaamua kugusa vitakatifu vya Bwana, maana yake nini? Anajaribu kuinyanyua taswira yake, taswira ya mwanadamu ambayo ni majivu. Takuja kuona hapa katikati kidogo inakuwaje kwamba hawa wanapokutana naye wanaanguka, wanarudi kwenye majivu, wanaanguka chini kabisa. Halafu wanadamu wengine wakutana naye inakuwaje? Wewe mwenyewe ni shahidi. Mnakumbuka siku ile kwenye jumba la kifalme la Babeli, wakati wanaleta vyombo wavinywae pombe, kikaenda kuandika tu kitanga cha mkono, mene mene peresi na tekeri. Na unajua ya ile lugha inayotajwa pale inapoandikwa sio ya kuandika kama wino, ina drili. Ni kama unapitisha drili kwenye mwamba, inachora kama cheche za moto, na ni kitanga peke yake. Kitendo hicho tu kilichofanyika, pombe zote alizokunywa zikatoweka. Ya, unajua wakati fulani kama hazitatoweka ukiwa na akili timamu, zitatoweka siku ambayo si kwa ajili ya kuokolewa, lakini kwa ajili ya kuangamizwa. Unajua Biblia imesemaje? Imesema hivi, waovu akiwemo shetani mwenyewe watakiri, kila goti litapigwa siku atakapokuja, siku atakapokuja. Kama hatuwezi kuanguka chini leo, iko siku kila kiumbe kitasujudu. Kama hatuwezi kufanya hivyo leo, tutafanya, si kwa ajili ya kuokolewa, lakini kukiri ni za haki na hukumu zake. Hivi hiki ambacho tunaendelea nacho kila siku hapa ni juhudi ya Mungu ya kuamsha mioyo yetu tunapokutana naye, rudi katika ustahili wetu, kwamba hatufai, ni udongo, ni majivu, ni mavumbi, hatustahili hata utume tunaosema tumepewa utume, hatustahili. Isaya anachosema, sistahili hii kazi, mimi sifai kuwa nabii, umeniita kuwa nabii, sifai. Na unajua ni karibu mwaka wa pili Isaya akiwa nabii, karibu mwaka wa pili, na ametumika Bwana akimpeleka akimtuma, anakwenda, lakini alipomwona akasema sifai, sifai hiyo ofisi ya unabii, sifai kabisa, mimi na wenzangu wanaokaa Yuda. Na aliposema Musa, sifai, mimi ni nani niende kwa Farao? Who I am? Halafu Mungu anajibu I am. Haleluya! Anapojiwekea mashaka yeye mwenyewe, ndipo Mungu anajibu mimi niko ambaye niko. Unaposema hivyo ni nini? Who I am, mimi ni nani? Maana yake ametambua ana sifa, hastahili, hafai. Mungu anapokuja anakuja akijibu yeye ndiye mwenye sifa, ndiye anayefaa. Na lile neno mimi niko ambaye niko ndio neno ambalo linamaanisha mwenye uhai nafsini, anayeishi milele, asiyeguswa na chochote, asiyetikiswa na chochote, yuko kila mahali, mwenye uwezo wote, ana nguvu zote. I am who I am, self existing God, Mungu asiyetegemea chochote ili aishi. Akiumba mbingu sio kwamba akae, akiumba wanadamu sio kwamba msaidie. Ni tofauti na mimi na wewe. Ukitengeneza kiatu kimsaidie mwanadamu avae, akijenga nyumba ajikinge na baridi, akifanya hii gari imharakishie safari toka pointi A kwenda pointi B. Yaani sisi tukitengeneza ni kwa sababu vitusaidie. Mungu anapoumba haumbi ili asaidiwe. Hahitaji msaada kutoka kwako na kwangu, kwa viumbe wake. Self existing God, mwenye uhai nafsini mwake. I am, mimi niko ambaye niko. Na hiki ndicho Mungu alitaka Musa aelewe, ambacho kwa Musa akaelewa. Yeye aliyesema hana tena usemi, hajui tena, hana chochote, hana elimu, hajui kuongea, yaani kila kitu kikapotea, akarudi kwenye zero, zero kabisa. Na hiki ndicho ambacho Mungu wetu anasaidia. Mara chache Yesu ali mfano na nashangaa sana ule mfano. Alitoa mfano wa waliokwenda kuabudu. Na hiki ni kitabu cha Luka, andika tu, lakini hatutasoma. Watu wawili waliokwenda kuabudu, mtoza ushuru na mfarisayo. Ni Luka 18 mstari wa 9 wa 13. Eti Farisayo anapoenda mbele za Bwana anasimama anasema, mimi si kama yule, mimi si kama yule mwovu, huyo mtoza ushuru. Halafu akaanza kuorodhesha CV yake. Aha, mimi ninafunga mara ngapi kwa juma? Ninarudisha zaka na nini? Akaorodhesha listi yake. Mwisho yule mtoa tathmini akasema, kwa kweli alirudi nyumbani kama alivyotoka, kwa sababu yoyote mema tunayoyafanya sio kwamba yametoka kwako, badala yake yanatoka kwa Bwana, na hayatustahilishi hayo mbele zake. Tunastahilishwa na alichofanya yeye mwenyewe, na hicho ndicho unakiona hapo. Lakini liko swali la msingi, ni nini kinafanya watu wanajisikia kustahili? Nini kinafanya? Nini kinafanya watu anajisikia anastahili? Kwa nini hizo hisia za kustahili zinakuja kwa maisha yetu wanadamu, mpaka anaingia kushusha viwango, anaiona nafsi yake inastahili, anaiona nafsi yake haiwezi kwenda kwenye majivu, haiwezi, haiwezi, haiwezi. Nini kinafanya tunafika hapo? Nini kinafanya? Naomba usikize vizuri jioni ya leo, kwa sababu kwa nini Mungu anapoonekana kwenye neno hili bado tunapambana nafsi ionekane inastahili? Kwa nini? Kwa nini ionekane hivyo? Kwa nini? Moja, sababu ya kwanza, kuna vitu fulani maishani mwetu, mambo fulani magumu tuliyopitia na tukaonekana kuyashinda, na kila kufaulu tunako kufanya na kupata kinaacha hisia za kuwa imara na shujaa. Nisikize vizuri, kama ni mwanafunzi shuleni anafaulu kila mtihani, inamfanya sasa apate hisia za kuwa imara, feelings of strongness. Yani anaonekana ana nguvu kama za nyati, ana nguvu kama mbabe, anakuwa mbabe kila unapokutana nacho kigumu kwa hali yake, kwa levo yako, na ukakifaulu, kinaacha hisia za kustahili kwa sababu una nguvu. Kwa hiyo unaanza kufanya hicho. Kwa hiyo unaona kuna uwezo ndani yangu, ninaweza nikaishi bila Mungu, ninaweza nikaishi bila kumtegemea Bwana. Na hapo ndipo hii taswira ya mwanadamu inakuwa imara, inainuka. Mungu akisema maisha yenu yako mikononi mwangu, taswira ya Mungu ya wanadamu inasema hapana, ninaweza kuishi bila kauli yako. Na unajua Yesu alisemaje? Mtu hataishi kwa nini? Hataishi kwa nini? Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3. Wakati Yesu ananukuu akijibu hoja ya jaribu la shetani kwenye ile Mathayo sura, mtu hataishi kwa mkate. Lakini yetu inasema hivi, taswira inasema hivi, hapana, kwa kuwa nina akaunti imejaa pale, ina hela benki, nina uwezo wa kuikabili kesho, nina ujasiri wa kuona mwaka ujao, na kwa sababu hiyo sihitaji kitu. Hicho ndicho Yesu anatueleza, sensi ya kustahili, hisia za kufaa, Hisia za kujitegemea, hisia za kuto kumtii Bwana na kutoanguka na kuona sisi ni majivu zinatoweka. Kila tunapofaulu katika ugumu fulani wa maisha, hapo ndipo tusipoangalia tunaishia. Lakini jambo la pili ambalo linafanya tunapitia mchakato huo ni pale tunapolinganisha yule na mimi, wewe na mimi, katika mkutadha mzima wa kuwa bora. Kwa maana nyingine, yule Farisayo alichosema ni hivi, I am good enough, mimi kwa kweli ninafaa, niko bora, ninafaa. Ukiona ni nini anachokuorodhesha ni nini? Ninarudisha zaka na sadaka, ninafunga mara mbili kwa juma, ninafanya hiki, siko kama huyu. Kwa hivyo vile vitu ambavyo nimeonekana kuvifanya, ninaonekana kuvifaulu na wengine wameshindwa, vinanifanya nianze kujilinganisha na wengine, na vinaninyanyua, vinanyanyua ile taswira, inainuka, inagangamara kabisa. Hii ndiyo kitu ambacho Biblia inataka itufundishe. Kinachofanya kiburi kinainuka ni katika yale tuliyokutana nayo na tukafanikiwa. Kama ni ulimwengu wa Kikristo, hayo kama Farisayo anayoyafanya. Kama ni watu walioshinda mieleka, walioshinda riadha, walioshinda sijui bondia, yale mambo ya duniani, alikuwa anafaulu, alikuwa anafaulu. Sasa unasikia lugha yake, mimi ni mwamba. Hata asipotamka, tafsiri yake ni hiyo. Kinachonifanya nisianguke katika mavumbi, kinachonifanya nisiwe mtii mbele za Yesu, kwa sababu neno lake anapolifunua ni kwa sababu ninaona ninaweza kuishi bila yeye, mimi niko ambaye niko. Ndio hiyo tu peke yake. Kwa hivyo utii mwingine wote unaenda kwenye nafsi, nafsi inainuka, ninajiamini na ninaishi kwa nafsi yangu mwenyewe. Mambo mawili pekee nayofaulu maishani mwangu yanaacha hisia za kuonekana na uwezo nafsini mwangu. Jambo la pili, yananifanya nijilinganishe mimi na yule, halafu na kuona ninafaa. Ndiposa Paulo akawaandikia Wafilipi, ninajua neno, ninasahau yaliyofanyaje na chochote wapi. Paulo hataki kukumbuka mambo mawili, kwamba alifanikiwa, kwamba alianguka, kwa sababu akiyaleta haya kama yalikuwa ni mambo ya ushindi, yana ajenda moja, yanakufanya ujione unafaa, una develop, unakuza self confidence, unakuwa na ujasiri huo hata mbele za Bwana. Ndio maana ninazunguka siku zote haya, kama ni mhubiri anaona anafaa kwa sababu analinganisha yeye na wengine. Kama ni mwimbaji anaona anafaa. Hakuna kitu, hakuna mtu asiyekuwa na kitu fulani, ingawa Biblia inasema kutoka kwake. Hiyo ndio mtu ya kwanza. Sasa tunajisifia nini ikiwa tumepokea? Tunajisifia nini? Kama ni elimu tumepokea, kama ni cheo tumepokea, kama ni afya tumepokea, chochote alichonacho mwanadamu amepokea. Sifa zinatokea wapi kwa maisha ya mwanadamu? Inatokea wapi? Na hicho ndicho kinachotupeleka pale. Tunaanza kujilinganisha kwa yale tunaonekana kufanikisha, na tunainua nafsi yetu, tunashusha wengine chini. Lakini Mungu alipokutana na watu wake wakaanguka chini, taswira yake ikasimama. Waliangusha ya kwao chini, taswira yake Mungu ikasimama. Hii ndiyo hoja jioni ya leo. Utii wangu wote ili niamini ya kwamba Mungu yuko anaishi, niwe mwaminifu mbele za Bwana, ni mpaka nikubali kusalimisha nafsi iende kwenye majivu, iende kwenye udongo, iende kwenye mavumbi. Hapo ndipo levo yake. Haina chochote cha maana. Mwanadamu ni mavumbi, mtu ni kitu gani? Ndipo anasema Isaya, ole wangu. Ndipo anasema Musa, mimi ni nani? Na anabaki tu, mimi niko ambaye niko. Haleluya! Huyo peke yake ndiye anayebaki. Halafu kuna jambo la pili ambalo nataka la tatu na nataka kuimalizia. Kwa nini? Kwa nini hawa Walipokutana na Mungu wanaanguka, wanaona hawafai. Kuna mambo makubwa mawili, nisikilize, na haya ni ya pekee, yaomba usikize vizuri. La kwanza, siku zote dhambi ikikutana na Mungu inaona haya. Haleluya! Kila ikikutana na Mungu inaona haya, ina shrink, ina vanish, inatoweka, inatetemeka, inakuwa trouble, inataabika. Kwa nini? Hebu chukulia ukiwa kwenye chumba ni usiku na mwanga wake ni wa taa ya chemuri, na kwa sababu TANESCO ilikata umeme, kisha ghafla umeme ukarudi, macho yatapata shida kwa sababu ya ile nuru ya ule mwanga. Kwa sababu hiyo inapowaka, macho yataona haya, macho yataona aibu, kana kwamba ya tatizo. Itachukua muda baadaye yaanze kujirekebisha ili yafanane na mazingira yaliyotokea kwa sasa. Na ndivyo ilivyo kwamba siku zote Mungu na dhambi wanapokutana, dhambi inaona haya. Siku zote kabla ya dhambi akija, Adamu na Hawa wanasalimiana, wanazungumza. Safari hii baada ya dhambi ni kujificha, ni kujificha. Ndio maana Biblia inasema wabaya wanakimbia chochote wanachosikia, wanakimbia. Kama wewe ni dereva unaendesha gari ukakutana na traffic, pressure itapanda tu, kama unajua makosa ya hiyo gari, kama unajua makosa ya kisheria ulio nayo, huna leseni, fahamu kabisa, pressure inapanda. Mimi nasema nawachukia hawa, lakini mtu ambaye gari iko sawa, tairi sio kipara, rangi ya gari ni yenyewe, yaani ukiangalia nani hiyo wameweka pale ya bima iko pale kwenye gari ya wewe mwenyewe una leseni, kwa maana pa kuvuka kwa spidi hizi ndizo ulizotembea nazo. Sasa trafiki unamuogopa wa nini? Pressure inapanda ya nini? Siku zote dhambi ikikutana na Mungu inaona haya, naona haya. Lakini jambo la pili, kwa nini inaona haya? Nisikilizeni kitu ambacho ni cha ajabu kabisa, ambacho Biblia inataka itusaidie kuelewa. Na hapa mbele nitakuja kukieleza, sio leo. Anaeleza hivi, dhambi inaelewa vizuri sana adhabu yake na mwisho wake. Very well. Dhambi inajua mshahara wa dhambi ni, mshahara wa dhambi ni, hiyo ni Warumi 6:3. Dhambi inaelewa vizuri kwamba hatima ya dhambi ni kifo. Kwa hiyo nini maana yake? Kukutana na Mungu ni kama kukutana na sentensi ya mahakama, kama tamko la kifo linalokuja mbele. Ndio maana wanadamu wetu walilia, ndio maana wanadamu wenzetu walisema ole wangu, ndio maana wanadamu wetu walisema tutakufa, ndio maana walianguka kama wafu, kwa sababu inajua hatima yake inapokutana Mungu. Punishment, penalty of death. Inajua kwamba ni kifo, na kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na ambaye atahukumu walio hai na waliokufa, dhambi inajua. Ndio maana inaogopa, ndio maana inajificha, inaelewa kuna kifo, kifo cha kweli, kifo cha pili cha kutengwa na uso wake milele. Hii ndio inayofanya dhambi iogope, itetemeke, ikimbie, ijifiche. Na kwa sababu hiyo Mungu anajua kama tutajiweka mazingira ya kukutana naye, dhambi itajificha, italeta woga. Ndio maana wakati fulani tunapambana, hata anapoita wito wa kuchukua hatua hii na kufanya hiki kile, Ibilisi anachochea, na kwa kuwa dhambi iko ndani yetu, ina siku zote inataka tukimbie, inataka tujiondoe mbele zake, lakini nia ya Mungu ni Kututhibitishia yeye peke yake ndiye aliyeko atakayekuja mwenyezi. Haleluya, haleluya. Soma fungu hili la mwisho, Isaya 66 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Sikiliza kauli ya Bwana jioni ya leo. Pambano kati ya taswira ya mwanadamu na taswira ya Mungu, self image and God's image. Katika haya yote Mungu anapoonekana, anachotaka self image, taswira yangu iende kwenye levo yake. Mahali pake ni kushuka chini, ni kukubali kuitikia mimi ni nani kama si mavumbi na majivu. Isaya 66 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Hebu soma fungu hilo. Biblia inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali kuweka miguu yangu. Mutanijengea nyumba ya namna gani? Mara gani pa kupumzika ni mahali gani? Mstari wa pili, mkono wangu ndio uliotenda vitu hivyo, ndio asema Bwana. Mstari wa pili, mtu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno lake. Haleluya! Mtu anayetetemeka anaposikia neno lake, mtu anayesema ole wangu anapokutana na Mungu akinena, mtu anayeogopa ninakwisha, ole wangu, dhambi iko ndani yangu, nitaketi na mtu huyo, nitaishi pamoja naye, ambaye amejua ya kwamba hafai, ni neema yake pekee, hastahili, yeye ndiye anayestahili, huyo nitakaa pamoja naye. Hili ndio pambano linaloshusha kiburi cha mwanadamu mpaka chini. Mungu anatafuta watu wanaoitikia, people who respond, wanaoitikia. It's about response. Ni swala la kuitikia. Ninatafuta watu hao wenye roho iliyopondeka, watu wanaotetemeka wakisikia neno langu, neno lake wakilisikia wanatetemeka. Hao ninawatafuta, hao nitakaa nao, hao nitawaokoa. Sio kwamba vitu, sio kwamba zaka na sadaka, sio kwamba ninafanya hiki na kile, sio kwamba inaonekana mtumikia. Hapana, wala hamna chochote. Ndio maana Farisayo alikuja na nukuu za kurudisha zaka na sadaka, akaja na nukuu za kufunga na kuomba. Ndio maana mchana nikasema watu wafunga leo wanadhani wakifunga wanaongezea ushawishi kwa Mungu awafanyie. Biblia inasema vyote nimeumba mimi, mtanifanyia kitu gani cha ziada? Hapana, anachotaka ni moyo uliopondeka, watu wanaotetemeka wasikiapo Mungu akinena. Waweza kuwa miongoni mwao jioni ya leo, waweza, kwa sababu yako ndani kabisa, ndani kabisa Mungu ameanza kutetemeka. Sio kusema ninalia machozi, hapana. Nasema roho iliyopondeka, roho ikisikia neno lake inanyenyekea, inanyenyekea. Nahitaji msaada wako, unihurumie ee Bwana, mimi ni mdhambi. Inakoma kulinganisha na mtoza ushuru, badala yake inaona shida nafsi yake, kustahili kwangu kutoweka, kufaa kwangu kuyeyuka, kwa sababu nimemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Jioni ya leo Bwana yuko hapa kwa ajili ya watu hao, yuko hapa kwa ajili ya watu hao, na anatafuta watu hao, watu ambao wanatetemeka wakisikia neno, maana yake wanaoitikia neno lake, wanaohitaji kutakaswa kwa neno lake, wanaohitaji kusafishwa kwa neno lake, wanaogopa utukufu wa Bwana kwa sababu wameona haya, wameona aibu, wameona dhambi zao. Hao ni kwa kuwa Bwana ameonekana kwao. Ni kweli ameonekana Unga Limited. Ni kweli kwenye makambi haya kuna kitu maishani mwako ameonekana.
Hata kama unaweza ukaufanya moyo usijue, dhamiri haiwezi kufichwa, haiwezi kuzuiwa. Mungu anaponena wanatetemeka. Na jioni hii ya leo na unasema, Yesu asante, nimeona sehemu yangu mimi ni mavumbi na majivu. Kwa nini nishindane nawe katika vya mtakatifu vyako? Nishindane nawe katika uaminifu yangu, nimekwisha, maana sijakamilika, ninaangamia. Amekuona wewe. Bwana alimwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Alimwambia Gideoni, hautakufa. Alimwambia Manoa, hautakufa. Alimwambia Yeremia, kabla hujaoa mimi niko, nimekustahilisha. Na kama ni shauku yako jioni ya leo, kama ilivyokuwa kwa Isaya, Bwana nisaidie hii iwe ndio nafasi yangu, ndiyo taswira yangu, iende mahala pake, isipambane unapojifunua kwangu, irudishe sehemu yake, nisaidie Mungu. Na hiyo ni shauku yako. Simama pale ulipo, simama mchana huu leo, jioni ya leo, simama pale ulipo, pale ulipo, simama, simama pale ulipo jioni hii ya leo. Na kwa sababu Mungu wetu sisi tumesimama hapa, lakini bado Mungu anataka atupatie ujasiri, ujasiri wa kujitoa kwake. Maisha ya rangi mbili ni maisha yanayotisha mbele za Bwana. Maisha ya kutokuwa waaminifu kwake katika nyanja zetu na Mungu ni maisha yanayotisha kuliko chochote. Mikutano hii Mungu amekusudia kuirudisha nafsi yangu mahali pake, yeye atuke peke yake, mimi nirudishwe kwenye mavumbi, nitetemeke anaponena. Na pengine unajisikia kabisa kutembea, tembea tu pale uliko, sogea tu, hata kama umeona kabisa Mungu amenena nami, amenisaidia kuona sehemu yangu nayostahili kuwa. Ni kweli natembea kwa kumshukuru ya kwamba mtu ni kitu gani, umenionyesha mahesabu yenyewe, cost analysis ameiweka, ameonekana yeye, kikokotoo chake amekionyesha. Ninatembea kumshukuru, amenionyesha sistahili kiburi chochote. Ndio maana Yesu alisema ninyi ni watu msio na faida, mkitenda semeni tumetenda uliotuagiza, sio kana kwamba yametustahilisha, yametupandisha daraja ili tuketi na Yesu. Hapana, watumwa wasio na faida, mavumbi na majivu. Hii ndio lugha ya wenzetu tunaosoma katika neno hili, lakini Mungu mwenyewe si ndiye anayetafuta lugha hiyo, ndiye anayesema mwambie Isaya, waambie, kwa sababu Isaya mwenyewe aliipitia pamoja na kujenga kila kitu alipoumba. Anasema ninaketi na aliye na roho iliyopondeka, watu wanaotetemeka wasikiapo neno lake. Na hii ndiyo shukurani yetu kwake, kwa kutembea hivi kuja mbele ya Bwana, tunarudi kwenye majivu, tunarudi kwenye mavumbi. Turudishe kwenye mavumbi, tuondolee hii CV tunazotembea nazo, CV za kuzaliwa katika nyumba za Wakristo tuondolee, CV za kuchaguliwa kama watumishi tuondolee hizo, zitatuua. Tuondolee CV ya kuonekana tunajali, tuondolee. Tubaki sehemu yetu kwenye majivu, ipeleke nafsi zetu kwenye mavumbi, kwenye takataka. Hapo ndiko mahala petu. Angaza nuru yako e Bwana, nafsi hii ikarudi mahala pake. Ukisema tunatetemeka. Na pengine yuko mtu hapa ambaye kwa hakika amesikia Mungu akinena naye na anahitaji kabisa kumkabidhi maisha ya Mwokozi wake. Pengine kwake yeye alihitaji kwa ajili ya ubatizo. Na watumishi wa Bwana, pastor amezungumza kuna ubatizo Ijumaa. Ubatizo ni muhimu sana, ni mfano wa upendo aliotoa pale Kalvari, akazikwa kwa kifo chake, akafa, akazikwa, akafuka. Na ameweka kitu cha rahisi kabisa ambacho hakihitaji gharama, ila ukiamini wokovu wangu, kustahili kwangu ni Mungu mwenyewe alivyoniokoa.
na ukasema nimeamini, Yesu alisema mbatizeni mtu huyo, mpatie nafasi adhihirishe kigezo cha uwezo wake wa kufa na kufuka, kwamba amefufua maisha yake, niishi pamoja naye. Ndipo ametuita tuamini, na tukiamini tubatizwe. Ikiwa uko miongoni mwa hao kwamba na mimi Yesu naomba ujasiri wako, ninatembea kwa ajili ya ubatizo. Wako ambao watabatizwa Ijumaa, lakini wewe peke yako, wala bila kuangalia mwingine, hata kama ulishajitoa, hata kama ndio siku ya kwanza, lakini hautaki kurudi nyumbani bila kufanya hivyo. Tembea tu pale ulipo. Bwana akubariki sana dada. Tembea tu pale uliko jioni ya leo, kabla ya ombi la pekee ambalo litaombwa na mchungaji Shitu. Tembea tu pale uliko, tembea kwamba ninahitaji ubatizo huo. Ni wewe peke yako. Anasubiri watu, anatafuta watu wanaotetemeka wanaposikia neno lake, wanaokubali nafsi yangu ili mavumbi na majivu, bila wewe sitasimama, sitatembea. Wanataka wasitengwe na uso wa Bwana, wanaogopa anaponena, mioyo yao inaposhuka. Yesu anawatafuta watu hao kwenye makambi haya, anakutafuta wewe, ananitafuta. Tembea tu pale uliko, Bwana akubariki. Tembea tu jioni ya leo, popote ulipotembea wewe, unasikiliza katika mitandao, unanitazama pale uliko, Mungu anatafuta roho iliyopondeka, anatafuta watu ambao wanatetemeka wakisikia neno lako. Usipeleke nafsi yako juu, usilete kiburi mbele zake, maana huyu niko ambaye niko amekuja kwako, na akija kwako, ole wangu. Pata hisia za kutokufaa, za kutokustahili, bila kujali cheo chako serikalini, bila kujali nguvu zako za kiuchumi, bila kujali uzao ulio nao. Tafuta uso wa Bwana, rudi mahala pake. Pambano kati ya taswira ya mwanadamu isiyofaa, ya majivu na ni mavumbi na ni udongo, inapokutana na taswira ya Mungu, macho yako yanapomwona mfalme halisi, the real king, na kuona Bwana wa majeshi. Tembea pale ulipo kama upo.
Ninasafiri mwenyewe bila tahadhari, nakatishwa tamaa na dhambi rohoni, nitamuita nani anisaidie?
Tembea pale ulipo. Tembea pale ulipo. Tembea pale ulipo. Kule China, kule Uingereza, kule Amerika, Afrika Mashariki, unatazama sasa hivi.
Safari itakuwa rahisi.
Tembea tu mbele ya skrini yako, kwa sababu Yesu akuko na wewe.
Ninasafiri mwenyewe bila tahadhari, nakatishwa tamaa na dhambi rohoni, nitamuita nani anisaidie?
Nasafiri mwenyewe. Tembea pale ulipo katika maisha haya na dhambi rohoni. Nani anisaidie?
Safari itakuwa rahisi.
Kwa kuwa mimi niko yuko katikati yetu.
Nyayo zimeshachoka njia ya msalaba, kubeba msalaba mwenyewe siwezi, nitamuita Yesu anisaidie, safari itakuwa rahisi.
Nitamuita Yesu anisaidie. Basi
Nyayo zimeshachoka njia ya msalaba, kubeba msalaba mwenyewe siwezi, nitamuita Yesu anisaidie, safari itakuwa rahisi.
nyayo zimeshachoka, nitamuita Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kufanya mahesabu hayo na kuweka nafsi katika level ya majivu na mavumbi. Msaada wetu ni kutambua hapo ndipo level yetu, ndio daraja langu hilo.
Amen.
Sihitaji kushindana na nafsi ya Mungu takatifu.
Amen.
Anirudishe hapo, nitetemeke naposikia neno lake.
Amen.
Bwana atubariki na awabariki hao wapendwa waliofanya hivyo jioni ya leo kwa ajili ya kuungana na kifo na ufufuo wa Yesu. Atusaidie sisi sote katika mwendo wa maisha yetu yaliyobaki. Asante Pastor, karibu kwa sala.
Rafiki yetu Yesu, tunakuja kwako tukiwa majasiri ya kwamba baada ya uonekano wako kwetu, dhambi ikosa pa kupitia. Na kwa hali hiyo Mungu, tunakuja kwako tukiomba ya kwamba tu tayari dhambi kuteketezwa na tuko tayari kwa sehemu katika maisha yako.
Amina.
Maisha yetu yanakuwa kama vile Paulo anasema, yale nisiyotamani kuyatenda ndiyo ninayatenda. Ni kama vile kuna msukumo fulani na kuingiliana kwa yale nisiyoyapenda yanapendeka.
Kweli.
Ni pale ambapo uovu unapoonekana ni mzuri katika maisha yangu, pale giza linapoonekana linafanya nuru ikaachwa. Ninakuomba Yesu ukatamalaki katika maisha yangu.
Amina.
Tamalaki katika maisha ya Pastor Semba.
Amina.
Tamalaki katika maisha ya Pastor Manigina.
Amina.
Tamalaki katika maisha ya Pastor Otieno.
Amina.
Tamalaki kwa kila mwanakambi aliyefika katika kambi hili.
Amina.
Ninakuomba Mungu, katika kambi hili tusirudi kama tulivyokuja. Ongea na nafsi za watumishi wako ambao tumekata tamaa.
Amina.
Jioni ya leo yapo maamuzi tena mengine yamefanyika kwa mabinti zako hawa wawili. Ninatambua katikati ya mikutano wapo wengi wenye nia kama hiyo. Wewe ambaye unajua mahitaji yao, sema nao, kwa sababu ujio wa watumishi wako katika kambi hili si kazi bure. Una kitu cha kufanya, haujawahi kufanya biashara ya bure.
Amina. Kweli.
Unahitaji kuwaita watu katika changamoto za dunia ambayo imepata giza kali. Leta nuru yako, tusimame katika kweli yako.
Amina.
Jioni ya leo tutakaa katika kweli, maana neno lako ndio kweli.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Bwana atubariki.
Amen.
Tupatie siku nyingine kwa rehema zake.